Mauaji ya mwanafunzi wa darasa la sita aliyekuwa akisoma katika shule ya msingi ya Assisi yameibua wasiwasi huko Machakos, huku mshukiwa akikamatwa leo asubuhi katika eneo la Maungu, kaunti ya Taita Taveta. Emmanuel Terer anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Nimrod Mutua Malinda mwenye umri wa miaka 11 anasemekana kutekwa nyara katika kituo cha basi, na baada ya siku kadhaa mwili wa Malinda ulipatikana katika shamba hili la ndizi mita 200 kutoka nyumbani kwao ukiwa umewekwa ndani ya gunia. Maiti huyo alikuwa na damu puani na kwenye sehemu zake za siri. Maafisa wa polisi wakaanzisha msako na uchunguzi wao ukaishia katika eneo la Maungu, kaunti ya Taita Taveta, ambapo mshukiwa Alphonse Mwema Mutuku anaaminika kujificha baada ya kumuua Nimrod.
Kuna jamaa ambaye ndiye mshukiwa alionekana akitembea na huyo mtoto kwa barabara. Wazazi wake wanasema mtoto jana kutoka shuleni hakufika kwa nyumba, na wenye wanasema waliona huyo kijana walisema walimuona mwendo wa saa 8, saa 9 hivi kwa barabara akitembea mguu kama amevalia uniform ya Nice View Primary School.
Kamishna wa kaunti ya Machakos Abdullahi Galgalo ametoa wito kwa wazazi kuwa makini na kuwachunguza watu ambao wanatangamana na watoto wao.
Huu ni ukatili hali ya juu sana. Mtoto miaka 11 ambaye ametoka shule unamkatizia maisha, unamlawiti, alafu unamuua na unamtupa unaweka yeye kwa gunia, unamtupa kwa kichaka. Hiyo ni jambo la kusikitisha, na ningelipenda kutoa mwito kwa wananchi watupashe habari kama kuna lolote ambalo litafanyika katika area yao ambayo si mzuri, na sisi tuko tayari kufanya kazi.
Polisi wangali wanaendelea na uchunguzi na watamfikisha Mutuku mahakamani uchunguzi utakapokamilika. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.